Vingi ambavyo vinakuaga pia vina happen na unajua kile ambacho huwa kinafanyika. Unaweza kuwa umekaa maskani saa hii ilikuwa mzuri kinoma noma. Ninakwambia kitu kimoja tu, dondoka pale Samsung Customer Service. Wanangu wanapatikana pale maeneo ya Mataa. Kuna bidhaa nyingi za Samsung, kuna simu janja, kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana kutoka Samsung. Unaweza ukafika pale ikawa fresh. Nazungumzia zile friji pia zinapatikana pale, home theater, vitu kibao vile vya kibabe, mafriji ya kibabe, zile flat screen, bila kusahau zile simu janja zote zinakuwa zinapatikana pale Samsung Customer Service. Fika sasa hivi waambie mwanao tu wa kawaida amewatuma pale, alafu inakuwa fresh kinoma noma. Nipo na wanangu pia leo kupitia Niko Feva imekuwa mzuka kinoma. Nipo na COYO MC pamoja na Tyter Banks. Wanangu, oh, inakuwaje mzee?
Kama kawaida mzee baba.
Blessy, hali ya hewa hii ya Mwanza vipi mwanangu?
Brace kabisa. Kama kawa ya mitikazi kibao.
Inaruhusu baadhi ya mambo nini ile yanafanyika. Oh, inakuwaje mzee?
Kama
Kama kawaida. Kwa niko na wanangu hapa, unajua ushawaona na unajua kile ambacho kinaenda kufanyika. Hapa tuna nyakanyaka pamoja pia na kiwasha, unajua zile ambavyo wanangu wamefanya imekuwa the baddest kama kais. Napiga nao story hapa itakuwa fresh sana sana. Nishakwambia dondoka pale Samsung Customer Service kwa ajili ya zile bidhaa zote janja zinapatikana pale. Bila kusahau zile service, kama una brand yote ya Samsung na unahisi kaa inasumbua, hebu dondoka pale ili uweze kujipatia yale mambo kibao, yale maufundi nini ya Samsung yanakuwa yanapatikana pale Mataa. Tuko pale, dondoka tu pale washikaji zangu. Nianze na COYO MC mwanangu mwenyewe, ila ile jina saizi alipo unatumia kama Koyo.
Ya Koyo.
Kwa nini uliamua kutoka kujiita COYO MC mpaka ukaamua kutumia Koyo?
Kikubwa nilihitaji UMC ubaki kwenye kazi, na kitu kingine naona baba MC kazama MC kibao. Kwa hiyo ni vyema MC akabaki Koyo kama Koyo, afu MC utajulikana vizuri.
Lakini unahisi kwamba unavyojiita saizi ya Koyo limefit tofauti na ulivyokuwa unajiita ile kitambo kile COYO MC nini vile?
Yani mi zote mbili zinafiti kwa sababu bado kuna watu wanatumia COYO MC. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni wastopishe bana usiite COYO MC, hapana. Kwa hiyo unawaacha watu wanaendelea kuita vile vile, na wao wanaendelea kufanya kitu ambacho kinahusiana na jina lako. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo tu, uite Koyo, uite COYO MC, yote fresh.
Sudha, wanangu waga wanakuaga na utofauti sana pale ambapo unaweza ukakosea pia jina la mtu alafu anakuambia da, wewe umenitengeneza cover umekosea jina langu, hebu fute ile. Mwanangu wewe pia ulikuwa unajiita Young Tyter before ile kitambo nini zenye ulikuwa na vibe na wana mtaa mpaka kujiita Tyter Banks. Ilikuwaje mzee?
ni muda tu, ukifika muda unaweza ukaona kwamba sasa kuna time inafika kwenye maisha sema bana, hapa naanza point mpya ya maisha. Kwa hiyo kama kwenye game yangu mimi nimeanza, kuna point nimeanza mpya kabisa. Kwa hiyo ikaona ni vizuri nikichange na name kabisa na stage name kabisa, nikaanza fresh game mpya.
Kwa ukaona kama ukijiita Young Mayang wako kibao alafu wewe utakuwaje pia Young mwingine alafu kuna wengine wanakamua ile mbaya nini, ukaona ubadilishe. Saizi upo kwenye management ya Tetemesha Entertainment. Before that walikuwepo washikaji wengine kama kina Hussein Machozi walikuwa pale, kuna mwanangu Baraka Da Prince alitokea pale, kuna Sajina, ni washikaji ambao situation iliyowafanya wakatoka pale. Of course hata mtaani wanajua ni kuna sintofahamu iliyotokeaga ile, unajua. Sasa wewe uko pale, ni moment gani unakutana nazo unaona kabisa hawa wanangu waliotoka hapa walitoka kwa issue fulani ambayo ilikuwa nzuri na Kid Boy pia hawana maelewano mazuri ile, ndio maana ilisababisha ile. So wewe situation gani unakutana nazo ile ukiwa chini pia Tetemesha Entertainment?
Kwa upande wangu nikisema hata niwazungumzie washikaji pia, kwa sababu washakuwa katika management hii ambayo nipo mimi kwa leo. Kwa hiyo siwezi kusema nizungumzie sana kwa sababu mara nyingi mimi nafahamu biashara ni maelewano. Unapokuwa chini ya uongozi fulani, kwa hiyo inakuwa uko chini, yani ni biashara, makubaliano, na makubaliano kuna ya maandishi, kuna ya maneno, yani kifupi hiyo tunasema mikataba, kuna mkataba wa maneno, mkataba wa maandishi na mikataba mingine ambayo inakuwa na ushahidi tu, ili mradi ni mkataba, si ndio? Kwa hiyo kikubwa ni maelewano katika ufanyaji wa kazi. Na kazi inaanzia kwa watu wawili, umeshajihusisha wewe msanii na mtu ambaye amewekeza kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku maelewano yanapokuwa, kwa hiyo mtu siwezi kusema kwamba nimchukulie kwamba eti labda yawezekana au alitoka labda kwa kufuata maslahi, au labda alitoka kwa tamaa zao nyingine, au alitoka kwa nini. Kwa hiyo siwezi kuongelea wao, ila najiongelea mimi kwamba mimi najua ni kitu gani nilichokifuata kwa Kid Boy, na najua ni kitu gani ambacho nakihitaji kukifanya mimi kama mimi. Kwa hiyo kama uongozi naona umenifaa na mpaka imefika tu tumesainishana mikataba, kwa hiyo naweza nikasema kwamba nimeona mimi kwamba ni njia yangu sahihi kuwa pale.
Lakini hauna zile unafeel kwamba wana walifanya hivi, hizo hakuna.
Siwezi kufikiria kuhusiana na wana, mimi nafikiria mimi kama mimi.
Sudha, ukizungumzia masuala ya management pia anakuwaga na shida sana. Hasa mdogo wangu wewe jipange pia na wewe kwa sababu unaona mambo yanavyokuwa, pia kuna wana na complain baadaye baada ya biashara kufanyika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umekuwa ni msanii wa kwanza wa rap ambao umesainiwa pia na Tetemesha Entertainment ile pale wanatu Kid Boy nini pale. Kuna tofauti gani wa kazi ambapo umeona wana walivyokuwa wanafanya before na wewe ulivyoingia kama artist wa rap, kwa sababu mara ya kwanza kulikuwa hamna mtu ambaye ana rap pale?
Yeah.
Cha kwanza utofauti upo kwa sababu Kid Boy hajawahi kusimamia mtu wa rap. Kwa hiyo mwisho wa siku yawezekana sasa inakuwa kuna utofauti wa kumtofautisha msanii wa kuimba na msanii wa rap. Ila kikubwa ni kwamba ameshajua kwamba kuna matatizo ambayo yalishatokea nyuma na vitu mpaka hivyo unaona kwamba wasanii wengi walishapita pale na walikuwa wanafanya aina fulani ya muziki, na haijalishi aina fulani ya muziki, ila wote ni wasanii. Kwa hiyo anajua ni vitu gani ambavyo anaweza anavidhibiti ili kwamba hivi vitu visije kumharibia mipango yake ambayo yupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo tuna mipango mingi na nashukuru Mwenyezi Mungu anasimamia vizuri na vitu ambavyo vinaenda kama tunavyohitaji. Kwa hiyo kikubwa tu ni kazi zetu ziende mbele wote wawili, kwa sababu tunategemea tunachokifanya.
Ya, inakuwa kibabe. Wanasema saizi eti kwamba baada ya Kid Boy kutusua na wanetu wale wa kuimba kina Baraka, kina Hussein Machozi, alipoamua pia kufanya kazi na COYO ni baada ya kuona washikaji wa kulapulapu wana misingi ambao mizuri kidogo, ndio maana akaamua kufanya na COYO. Mimi sijui, lakini nije na mwanangu hapa ambaye saizi ana track current song yako ya Kiwashe au vipi? Sasa mule kama umewamind sana watu wa kike, like umewaimbia kinoma noma, unasema mpaka unasema ile kwamba kama wamekufanya kuwa chizi uelewi, mpaka kitaa wanauliza wamekupa baga sijui nini zile, like umemsifia sana mtoto wa kike mule. Ni story ambayo ilikuwa lili umevibe ukaenda studio kule kule kodi nini zile, au ni idea tu wana ambao waliwahi tokeaga pia na mambo kama hayo ukaamua uingie studio rekodi pia?
Kiwashi imekuja ni idea tu, lakini idea ambayo ina reality ndani yake, kwa sababu mtoto wa kike lazima asifiwe kwanza, na kama ni mzuri lazima atasifiwa. Kwa hiyo ikaja kwamba lazima niandike track ambayo inamsifia mtoto wa kike top bottom, juu mpaka chini nimsifie mtoto wa kike. Yeah, ikaja.
Sema kibabe sana mule, yani amekaa sana alafu umemzungumzia sana mpaka yani Lonesha nikajiuliza huyu mwanangu vipi? Production uliofanya na Charlie, jamaa anaua kinoma yule saa hii, unajua kile ambacho anakifanya. Nataka nijue zile session ambazo mlikuwa mna vibe studio before ngoma haijatoka nini zile, before ile studio session ilikuwaje?
Kikubwa sisi hatujapata sana tatizo kwenye kufanya audio hiyo production ya audio hatujapata sana tatizo. Hatujapata tatizo kwa sababu kila kitu kinaenda tulivyopanga. Charlie anafuata sana muda, tukiplan kwamba tuna session usiku tumalizie kufanya vocals, anatokea. Kwa hiyo tunafanya kila kitu poa, hatujawahi kupata tatizo lolote tunafanya audio.
True that, true that. Kwa hiyo before hujafanya ile track yako ya mwisho ambayo Nyakanyaka ndo current song ambayo uko nayo saa hii au vipi? Umefanya track nyingi sana lakini mara nyingi umekuwa umefanya na Daydream himself pamoja na Kid Boy anasimama. Nikajiuliza wewe muda mwingi uko pia na D Classic mwanetu huyu. Mbona sijaona mikono ile na D Classic mzee, au ni mshikaji tu wa story afu kazi ampigi naye? Kwa nini inakuwa hivyo pia?
Kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba kitu cha kwanza ufanyaji wa mziki inatokea mara nyingi mzuka unatokea. Kwa upande wangu, kwa jinsi ninavyofanya, mimi mara nyingi nafanyia mzuka. Nikiongelea D Classic na ngoma naye ambazo hata kabla sijawa chini ya management. Kwa hiyo ninazo ngoma ambazo zipo nimefanya na D Classic ambazo sijazitoa mpaka sasa.
Ziko nyingi mimi nakumbuka, lakini sasa hii mna mingo wote unajua yule mwenetu.
Kwa hiyo ni plani pia, ni moja plani kwa sababu kuna matarajio mengi ikiwemo labda album kuachia, kuna nini, kwa hiyo kuna ngoma ambazo zitakuja. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba mpangilio wa kitu. Ndio maana unaweza kuwa na ngoma umetengeneza ngoma 5 mwaka jana au ngoma 20 mwaka jana, lakini usizitoe zile za mwaka jana ukaja ukatoa hizo rekodi mwaka huu. Umeona? Kwa hiyo ni mipangilio tu kwamba unaona hii ngoma inaruhusu kuitoa mwaka huu. Kuna ngoma iruhusu kwamba kuna wakati labda mfano mwezi mtukufu, kuna ngoma iruhusu kutoka mwezi mtukufu. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo unakuta kila mtu, kila ngoma ina mpango. Kwa hiyo mnakaa na uongozi, mnajua kabisa kwamba hii ngoma tutaachia muda fulani. Ila D Classic na ngoma naye, Daydream na ngoma naye, na ngoma na maproducer kibao kina Mr. T Touch. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba na ngoma kibao ambazo zipo kwa maproducer tofauti tofauti.
Vibe pia la mtaa ndio anajiuliza, unaona da labda Kid Boy anazingua kwamba bana wewe hutakiwi kufanya production na huyu mwanetu kwa sababu ni mwanao ambao unakuwepo naye nini zile. Before pia hujajiunga Tetemesha chini ya Kid Boy, ulikuwepo zile mtaa una vibe sana mtaani na ulikuwa ni mshikaji ambaye upo conscious na zile freestyle battle mpaka mtaa ukakupitisha kwamba kwa bana sisi tunakubless mwanetu, yani mtaa unajua ulikuamini before. The way ulikuwa unafanya ile ilikuwa hip hop lile OG kabisa, ma freestyle battle manini ulikuwa unatisha kinoma. Sasa wakati unakuja pia kwenye Tetemesha Entertainment ulichange, ulijiswitch. Nikianza na ile track yako Noma ulifanya na Anea, ulibadilika kinoma. Nakumbuka ndo ulikuwa unaingia pia Tetemesha au vipi?
Sasa kwa watu ambao wasiojua ni kwamba ile ngoma ni ngoma ambayo nimefanya nikiwa siko chini ya uongozi. Nimefanya nikiwa ya hiyo nimefanya mimi kama mimi, mpaka video nimefanya mimi kama mimi.
Kwa before ile.
Kwa hiyo hiyo ngoma iliyonikutanisha na uongozi.
Lakini ndo ile ilikuwa baada ya kutoa kile.
Baada ya kuitoa ile ngoma ndio imenikutanisha na uongozi. Kwa hiyo na kitu kingine watu wanatakiwa wajue, mimi nafanya mziki wa aina nyingi. Nafanya mziki wa aina nyingi na kwa sababu ni mtunzi, natungia mpaka watu wa kuimba, natungia ngoma. Kwa hiyo Mimi kama ni mtunzi basi ninaweza kuimba kila aina ya muziki. Kwa hiyo nina ngoma zangu kiasi kwamba kwa baadaye tu napenda sana watu kwa baadaye watakuja, yani ninachokifanya sasa hivi baada ya kuwa kwenye uongozi nafanya kuonesha watu uwezo wangu. Kwa hiyo najaribu kuimba, kuna sehemu zingine unaona hata chorus kama chorus ya Choro ya Dogo Rasto nimeimba kabisa fresh. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo navifanya ili kwamba kuwaaminisha mashabiki wangu kwamba wanaomshabikia ni mtu ambaye ana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo kikubwa tu ni kutengeneza vitu ambavyo vinakuwa vina tofauti. Alafu kitu kingine, tayari ushakuwa msanii. Maana ya usanii inamaanisha kufikisha nani yako, kufikisha ujumbe wako kwa njia yoyote ili mradi ufike kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana nikaitwa msanii. Kwa hiyo natengeneza kitu ambacho nina uwezo nacho na nina vitu vingi kiasi kwamba kuna siku utashangaa, utasema kwamba kwa nini umetoka tena pale alafu umefanya huku, alafu kikawa ni kizuri zaidi.
Afika kitu kikubwa. Kuna wana wanajiuliza labda baada ya kuwa unazile una aso mtaa ulikuwa na hasira na maisha, ila baadaye kama umelizika, watu walikuwa wanaamini hivyo wengine kwamba ndio maana jamaa ka change muziki wake sasa hivi, lakini ni maswala tu ya sanaa au vipi? Tyter Banks pia ni mwanangu huyu. Unafanya track ya Kiwashi imekuwa ya tofauti before. Mimi nakumbuka ile track yako pia ambayo ulifanya na Jimmy Chansa. Imekuwa tofauti na hii ambayo umeachia. Like bado unajiswitch, unatafuta ukae sehemu gani, hujajua kwamba unatakiwa ukae sehemu gani au inakuwaje?
Yaani mimi nahisi ni package fulani ya msanii ambao nina style tofauti naweza nikafanya. So that's why ni hata siwezi kufanya nyimbo moja ikafanana na nyimbo nyingine, siwezi. Na expect kwamba hivi hata Kiwasha nyimbo inayofuata next haitakuwa kama Kiwasha, complete sio kama Kiwasha. Kwa hiyo jitahidi kutafuta watu tofauti tofauti kwenye muziki wangu. Lakini mwisho wa siku ni kwamba nibaki na ladha ile ile kwamba Tyter Banks ladha yake ni ladha fulani. Kwa hiyo hivyo bwana.
So that unajua una ratiba zako pia ambazo unakuwa unafanya au vipi? Nataka nijue time ya studio session wewe inakaaje mzee? Like bado unaendelea kushinda ile zile studio na wana kama kipindi kile zile unajua, au una timetable mpya ambayo umeiarrange sasa hizi kwa ajili ya studio session nini zile?
Kitu cha kwanza ambacho mara nyingi huwa napenda mimi nina mizuka sana napokuwa studio. Kwa hiyo mara nyingi huwa kama nahitaji kufanya kazi labda na Daydream, huwa namtaarifu kwamba bana Day, hebu nitumie kama ni beat nitumie, au kama kuna muda ambao utakuwa uko free studio mimi nije, kwamba najua kabisa leo siku hii mimi naenda studio. Na mara nyingi mimi kwenda kwangu studio ni saa 1 jioni mpaka asubuhi. Yaani huwa ndo ratiba yangu kwenda studio saa 1 jioni mpaka asubuhi saa 12.
Kaa kijiweni tu uko wenyewe, afu mwanao anaenda saa 1 mpaka alfajiri anaendelea kukamiza au vipi?
Yeah, kama kawaida. Kwa hiyo mara nyingi huwa nafanya hivyo. Endapo utanikuta kama sipo Mwanza, huwa nawasiliana na Day. Bana Day, yeye kuna kitu gani umekitengeneza kipya wewe kama wewe, au mimi na idea yangu hii na hii. Namtumia idea WhatsApp, mwisho wa siku ananitumia beat, baada ya kunitumia beat naandika, naweza nikatengeneza kitu cha kuedit ya fast, kitu nikatengeneza kitu kwa kizuri, afu mwisho wa siku nikatoka Dar nikaja Mwanza na nikafanya kazi, nikarudi kule ikamalizika kama hivyo. Haya, mfano mwingine labda nimeenda kwa T au nimeenda kwa D Classic au nimeenda studio yoyote, mara nyingi huwa nauliza muda tu kwamba bana, nahitaji muda huu na huu. Mwisho wa siku tunapanga ratiba vizuri, tunaenda tunamaliza.
Aina na unaweza kadondoka pia Chief Empire Classic kwa sababu ya zile classic nguo zote zinapatikana hapa Chief Empire Classic. Wako tu Lock City Mall hapa floor ya kwanza. Unaweza kadondoka ikawa mzuka kinoma noma. Kama guys, nipo na washikaji zangu pia hapa COYO pamoja na Tyter Banks. Wanangu wanakiwasha kinoma noma au vipi? Before that umekuwa ni msanii ambaye the way umefanya makubwa sababu toka unaingia umekuwepo kwenye mainstream, umeachia hit song. Yani kila track wewe unaachia moto, yani unajua zile. Tukianza na Ziwafikie ilikuwa moto kinoma, ukaja Itakukosti pia ilikuwa hot kinoma noma. Sasa hii Nyaka Nyaka wana vibe nao hatari hatari. Like kitu gani ambacho unakifanya before that? Maana kitambo ulifanya, lakini wana kama wengine walikuwa waelewi, wanaona wanaona kama mieyusho sasa hii, lakini wana wanaelewa pia.
Unajua kitu cha kwanza ambacho mimi naamini, chochote kile unachokifanya kinapokuwa kina management, yani kifupi chochote chenye uongozi huwa lazima kifike. Ndio maana hata baa inakuwa ina manager. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hii mauzo yanazidi kuwa mazuri na inazidi kuwa inajitangaza vizuri. Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba na uamini uongozi wangu. Kwa hiyo uongozi unakuwa una majukumu yake na unafanya kazi katika mipangilio ambayo inakuwa ni sahihi. Mfano mara ya kwanza mimi nilikuwa najisimamia mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa nakosa nguvu fulani ambayo naweza nikakusambaza labda kazi au kuhitaji kufanya kitu kikubwa, mfano video. Mimi nilikuwa nafanya audio sawa ni nzuri, lakini upande wa video ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo nikatamani kwamba nifanye kitu gani. Ndio maana nilijitoa mwanga kwenye, ilikuwa ni noma na mpaka nikapata uongozi, kwa sababu ni ngoma ambayo mpaka leo hii naiheshimu sana, kwa sababu ni ngoma ambayo imenitoa sehemu, kwamba ni ngoma ambayo niliwekeza mimi mwenyewe, nilijiwekeza, nilitumia hela yangu yote, nikasema kwamba niweke hapa nitengeneze kitu fulani. Kwa Kwa hiyo nikatengeneza kitu ambacho kimeleta ukubwa ule. Kwa hiyo kikubwa siku zote kitu kikiwa ukigharamikia lazima kilete impact. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, uongozi wangu unasimamia kazi zangu vizuri, tunafanya madude makubwa na madude yanaenda. Kwa hiyo watu wategemee tu kwamba kuna madude ni mengi, ni mengi, ni mengi hapo.
Ya ujazo pia. Badangu pia wewe Tyter Banks, kitu ulichokifanya kimekuwa kikubwa sana, like wow, yani wana pia vibe nao nini mule. Video imekuwa kubwa sana, like umetoka mfukoni mwenyewe au kuna mwana ambaye anapush ile maitikasi yako inaenda poa au kitu gani pia?
By the time kwa sasa hivi nafanya kazi mwenyewe, yani
Kwa kile umefanya mwenyewe, yani umesimamia mwenyewe kile.
kila kitu mwenyewe, yani
Sema moto sana kile mzee.
hamna mwenyewe tu. Sema tujitahidi tu, yani kidogo tunachukua nacho tuna invest kwa kitu ambacho tunaona kina manufaa baadaye, of course.
Sudha, wapo madirector wengi hapa Mwanza ambao wanafanya vizuri saa hii, lakini wewe umeamua kufanya kazi na director Viper. Na maana anaua kinoma noma. Kwa nini hujaamua kuwachagua wengine? Kuna favor yoyote unapata studio nini zile?
Hapana, Viper niliangalia kazi zake, kuna kazi alifanya mbili tatu, kuna kazi kafanya na mchizi pia. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikifanya naye kazi, of course. Yeah.
Oh, kazi inajieleza ndio maana ukaamua pia kufanya na Viper.
Yeah, of course Viper anajua, of course, anajua.
Au vipi? Kwa hiyo wakati unachia pia noma ilikuwa ni track ambayo unasema pia imekupa deal, like ukapata management mpya, saa hii unaendelea kuumiza nini zile unafanya. Simu zinaita lakini za show nini zile?
Show kama kawaida, simu zinaita sana tu.
Zinakuwa zinaita. Labda kuna ratiba ambayo umejipangia. Unajua bana wasanii wetu hao wengine wanaamua kabisa bana mimi bila shingapi unitoi kwenda kufanya kitu. Lakini wewe una ile package nzima kwa mimi bana paka shingapi ndio nafanya show nini zile.
Kwa upande wangu mimi mara nyingi hiyo kitu inahusiana na uongozi. Kwa hiyo mtu anapokuja na hiyo issue ya kuhusiana na show na mconnect na uongozi, mwisho wa siku wanafanya mawasiliano wao, alafu mimi napata maelezo kutoka kwenye uongozi kwamba kuna mtu kuna issue hii na hii na hii na hii na hii, mwisho wa siku tunakuwa tumemaliza mchakato mzima.
Bana kwa alikuwa ni mshikaji wangu ambaye alikuwa anakaza sana. Yaani ukiangalia yale ma freestyle battle, na ndio maana mpaka mtaa ulimbariki wakaona mwanetu wewe bana nenda. Sisi tunakupa hiki, wewe unachokifanya bana sisi tushakubariki, tunakubeba yani. Hiyo unatamba sana kule Meko kule. Ukifika kila mtu anajua bana huyu mwanetu ametua leo, ametoka Dar ametua hapa mjini. Like kulikuwa na vibe sana ile, unajua kipindi kile mpaka saa hii washikaji. Kuna nyakanyaka kama umelegeza sana mule, umemsifia sana mtoto wa kike, yani ile mesifa kibao, like yani maneno ambayo hayaishiishi, yani uzuri. Ni kweli ile imetokea au mudi gani ilipelekea mpaka ukaingia studio ukasema bana mimi leo nataka nimsifie mtoto wa kike, unajua zile?
Au unajua siku zote ngoma zangu kama umezisikiliza zinakuwa ni ngoma ambazo zinagusa sana maisha halisi ya mtaa. Ila sasa nilihitaji nitengeneze ngoma ambayo itakuwa ya mapenzi, nitatengeneza kitu gani? Nikafikiria nikaona kwamba ni mdundo tu ulikuwa studio, mdundo wa Nyakanyaka. Dei nilikuta nagonga pale, kaugonga akaweka stone. Mwisho siku katika kupitia pitia mafaili yake nikamwambia bana, hii kitu ina jambo hii. Kwa nini tusifanye jambo? Nilitengeneza ila nilitengeneza nikaiacha. Niliingiza verse tu nikaacha, ikawa ina chorus. Na ilikaa vile vile, mwisho wa siku uongozi pia ukaja ukasikiliza, katika kusikiliza kupitia ngoma zangu za nyuma, kupitia ngoma ambazo nimezifanya. Sema hii ngoma ina jambo, alafu wakati huu inahitaji tubadilike kidogo, kwa sababu tulipiga Njoo Baadaye, ikaja Ziwafikie, ikafuata Itakukosti. Ni ngoma zote ambazo zimelenga maisha halisi, yani maisha tu ya kawaida ya watu mitandaoni nini, maisha ambayo tunaishi kawaida, ila hakuna ngoma mapenzi. Vipi tufanye hivi, tufanye Nyakanyaka. Nyakanyaka nikamaliza chorus, mchezo ukaisha, mwisho wa siku bomu likalipuka.
Akati unaanza na Njoo Baadaye, like ukutoa video, ni kitu gani ambacho ulifanya mpaka ukaamua ina ikaushia alafu naitafutia kitu ziwafikie nini lile vibe, like ulikuwa unatafuta kujipanga ili ziwafikie ilivyokuwa hoti, ni kwamba ndio uliamua kusikilizia ukaacha kutoa video ya Njoo Baadaye?
Ile tuliwaza kutoa video ya nani ya Njoo Baadaye. Njoo Baadaye tuliachia audio kwanza. Na kipindi kile palikuwa pamoto kwenye game na ndio tunaanza hapa, palikuwa pamoto.
Wana walikuwa wamekaza madude yanatoka
Madude yametoka ni mengi alafu hatari.
za darasa nini.
Alafu kiangalia kipindi hicho maisha na muziki nini. Kasema sasa hapa tuachie goma, tukiachie goma alafu tuone linaenda vipi. Alafu goma likaenda. Yaani
Bwana dude ilikuwa kitu. Siku moja nilikuwa kwenye show moja ile, wanangu wa Fiesta nini, wana na vibe baba stage nini, tulikuwaga wote kama unakumbuka. Paji nako alikuwa na vibe ulivyopanda ile jukwaa anasema la, oh yeah, mwanaetu huyu bana ana kitu anafanya. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni ile aso ya kusema njoo baadaye tunaiweka kapuni, tunasubiri ziwafikie pia.
yeah. Kwa hiyo tulivyo kwanza tuliacha fika ina muda. Baada ya kuwa na muda tulitaka tufanye video, Tukakaa pamoja na kushauriana kwamba kwa muda ambao tumeacha, kwa sababu ilipita miezi miwili. Sasa kama miezi miwili imepita, inabidi kwa huu mwezi wa tatu inatakiwa tuachie ngoma nyingine. Kwa hiyo tukiachia video inamaanisha tusogeze tena muda mbele ili kuachia ngoma nyingine ambayo ilikuwa ni Ziwafikie. Kwa hiyo ikabidi tuachie Ziwafikie ikiwa na video. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuwa tumeziba pengo la Njoo Baadaye, mwisho wa siku mchakato ukaenda kama kawaida.
Ikabonge hit song mpaka sasa hivi wana vibe nao pia mtaa, yani kipigwa ile Ziwafikie unamwona Koyo huyu hapa kabisa kila ambacho anakifanya. Mwanangu Tyter Banks, ulifanya ngoma na Jimmy Chansa before hujaachia hii Kiwashe nini, imekuwa hot sana, wana pia wana vibe nao mtaa. Like nataka nijue kidogo ile safari ambayo ulianza nayo wewe katika sanaa yako.
Muziki nimeanza ni muda kidogo since nipo level nikaja hivyo advanced, lakini by the time niko level kwa sijawahi kufanya kurekodi, sijawahi kufanya kurekodi. Advanced ndo nimepata likizo, nikaja nikamcheck mwana bwana tufanye track hivi na hivi. Tukafanya, alikuwa by the time anaenda kama amepata management mpya. Kwa hiyo tukakutana na management yake tukafanya arrangements, tukafanya hiyo track. Then nikaipush kidogo, then nikapata kusafiri. Kwa hiyo niliposafiri sikuendelea kufanya process zote, tulifanya kufanya video kabisa. Kwa hiyo nikaiacha kabisa hiyo project, nikaiacha. Sema nikirudi nitakaza nifanye project nyingine mpya afu hii kubwa. Yeah.
Kuna mwanao mmoja ile nakumbuka alionitumiaga sauti yako ulikuwa una rap, anaitwa moja moja DJ kule Bukoba, anaitwa Huseni, mshikaji mmoja kule nini. Kwa hiyo nataka kuniambia wewe life pia ulianzia kule au ilikuwaje?
Ndo nyumbani kabisa, straight Bukoba, straight.
Kwa kule pia sanaa ulikuwa unafanya lakini ndo hujawahi kule kodi.
Yeah, nilikuwa sijawahi kurekodi ile serious kurekodi, sijawahi kurekodi.
Okay. Kuna tofauti gani kati ya sanaa ya Mwanza ambapo umekuja kufanya huku sasa hivi unafanya na umefanya kitu kikubwa na kule ulivyokuwa kwenu kule?
Utofauti ni mkubwa. Mwanza rotation ipo kwanza, kuanzia medias na nini, rotation zipo. Alafu kuna competition kubwa, unajua. Competition inafanya mtu unakuwa, yani competition inafanya mtu unakuwa. Kwa hiyo ukikutana na competition kubwa lazima utakuwa pia. Utaamua kukaza, ukiona mtu fulani anatamani kufika kama fulani, kama fulani, lazima utakaza zaidi.
Au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo wakati unafanya pia Ziwafikie like ulibadilika, unajua zile. Wakati unafanya yale ma freestyle pia wasanii wengi wa Mwanza walikuwa wana vibe na ma freestyle sana, yani washikaji wakawa wanaamini bana mpaka kutusua mpaka uwe na ma freestyle mengi sana. Kwa wale malapa pia walikuwa wanajiswitch ku freestyle sana. Lakini ulivyo change pia kuanza na Ziwafikie ile Njoo Baadaye, game pia la Mwanza design kama lilibadilika lile, unajua wote wakataka kuvibe kama wewe. Mpaka saa hizi unajua kila mtu akitoa track ana vibe kama wewe, unajua. Hii ina impact gani na unaona kabisa hiki ni kitu gani, yani kina nguvu gani kwa upande wako wewe?
Siku zote imezoeleka, na kiufupi naweza nikasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunipa ujuaji fulani hivi ambao naweza nikasema kwamba kuna wakati kwenye mziki natakiwa ujitafute, yani ujitafute kwamba wewe, kuna watu wanaimba, yani mtu anaimba sana, hasa mwanzo wapo watu wengi wanaimba na watu wengi wanachana. Ila kuna ile kwamba siku zote underground huwa anajua kabisa kwamba fulani ametoka au fulani akitoka. Kuna kipindi atoka Young Killer, watu wengi waliimba kama Young Killer.
Yeah, kama Yankila mule mule yani.
Wengi. Kuna kipindi anaweza katoka labda alivyotoka labda tuseme labda Baraka. Kuna watu wengi kama waimbaji waliimba kama Baraka.
Na wadogo zake walikuwa wengi sana, wadogo zake Baraka.
Kwa hiyo hilo tatizo la kujitafuta ni tatizo la underground wengi. Hilo ni tatizo la kujijua kwamba nitengeneze kitu gani ambacho ni changu.
Sasa mbona wewe ulijitafuta wewe?
Mimi nilikuwa na chana. Baada ya kuchana sasa nikagundua nina uwezo wa kuimba na nina uwezo wa kuchana. Kwa nini nisitengeneze style ambayo inakuwa ina mimi, ina umimi? Sio Mwanza tu, mikoa mingi nikienda hata da, watu wengi, mtu anaenda naimba. Unaweza kufika studio, mtu anakuita hata kwa collab tu bana, mimi na collab na wewe bro. Ametengeneza beat tena beat, alafu mwisho wa siku anakuja, ukienda kujisikia, ukienda kuisikiliza ile ngoma unaona sasa mbona huyu ni mimi tena alafu nataka niimbe kama mimi.
Sasa wewe ananitafuta huyu.
Alafu imefika hatua basi, imeshafika hatua hadi mpaka maproducer wanajua kabisa kwamba huu mdundo ni wa Koyo. Yaani producer anakupigia babu, hii ni wewe kabisa, hii unakaa.
Unaona midundo yako mwanangu.
Kwa hiyo umeshajitengeneza wewe. Kwa hiyo ni vizuri pia kama unaweza umefika hatua ya watu kukuiga, basi inamaanisha una jambo kikubwa, una jambo ya. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa hicho. Kwa hiyo nina jambo. Kwa hiyo hata kama leo hii nikatokea sipo duniani au sipo sehemu yoyote, nimeacha, nimetengeneza watu. Kwa hiyo ni jambo la kujisifia pia.
Mwanangu Tyter Banks, umeachia track mpaka saa hii, video imevibe nini? Ulianza na audio kaamua utoe pia video. Umeona mafanikio gani ya ngoma mpaka saa hii?
Inaonyesha kwamba kuna kitu ninacho kwanza. Kuna kitu ninacho, it means kuna kitu mtaa anahitaji kutoka kwangu. So hii hapa Kiwashe imenipa nguvu ya kwamba lazima nikaze zaidi, lazima niongeze nguvu zaidi kufanya tracks nyingine kubwa zaidi ya Kiwashe. Yeah.
True that, like akati unaelekea kutoa video yako kuna maneno ambayo uliposti Instagram pia ukawa una vibe sana yale akati unaanza kutoa ile cover nini, before siku mbili hujatoa ile cover, like ulikuwa unasema Magonjwa hayana dawa, like kama hivyo ulikuwa unazungumza issue fulani hivi ya madawa. Kama kitu gani ambacho kilikupata mpaka ukaamua bana hii post mimi na post maneno haya sana sana naandika hiki hiki kitu? Kilikuwa na mitukasi gani?
Hii ile caption za kwamba kiwashi ni ugonjwa ilikuwa ni kuonesha tu kwamba kwanza audio ilikuwa imefika.
Yeah.
Niamini audio imefika sehemu yake ambayo ilitakiwa kufika. Kwa hiyo nikaamini kwamba kuna ugonjwa unakuja, kwa sababu ugonjwa lazima usambae.
Na hauna dawa.
Na naona dawa
Kwa hiyo ngoma kuna namna ambavyo imefika.
imefika, of course. Yaani kuna point nilifika nikaanza hizi feedback napata kweli ni mimi ama ni aje, kwa sababu feedback unazipata kutoka kwa watu, yani of course. Yani it means kuna mtu anakupigia simu ni mpya kabisa, ni mtu hujawahi kumuona naye, hujawahi kuwasiliana naye tena, anakupigia simu ya dogo, umefanya vizuri hivi na hivi na hivi. So nikajua kwamba mpaka imefikia mtu huyu na huyu na huyu, it means nyimbo yangu imefika sehemu nataka mimi ifike. Kwa Mwanza nyimbo imefika, kwa sehemu nyingine nje ya Mwanza imefika kiasi chake, sio sana. Kwa hiyo nazidi kukaza zaidi.
Yeah, unazidi pia kupush. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchongo ambao inaonekana wewe kama kuna namna ambavyo ulihusika na Big Jam. Big Jam si unamjua yule mwenetu yule. Usidawa Big Jam yule.
Big German.
Yeah, Big German yule mwenetu yule.
Yeah.
Kiu sana sana yule. Kuna issue gani wewe na yule mwenetu? Behind ambao sikaa tujui.
Big German ni brother. Kitu cha kwanza ni brother, alafu Big German mara ya kwanza naweza kusema mara ya kwanza nimetambuana naye sio juzi juzi, ni wa kitambo kwa sababu ni mtu ambaye yeah.
Yeah, sure sana.
Kuna producer mmoja anaitwa Star J.
Okay.
Star J ni producer ambaye alikuwa kwenye studio ya Big German. Kuna kipindi fulani nilipigiwa simu na Star J, babu njoo studio hapa mara moja mwanangu. Star J ndugu, yani kama ndugu kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye sana.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda mpaka pale kwa Big German, tumefika pale Star J kanigongea biti. Nini kipindi hicho nimeshaitoa ngoma yangu ya nini? Nini? Ilikuwa ni Njoo Baadaye.
Ndio baadaye sure sana.
Yeah, nishaitoa. Kufika pale Star J akaniambia mwanangu fresh, nimeona ngoma nini sasa cha kufanya komalia video, kufanya video fresh.
Yeah.
Nikamwambia ah, shwari haina noma, uipata nimeipata nayo. Big German kafika pale bana COYO wewe, naomba nikushirikishe na. Umeona eh? Ilikuwa ni kuna ngoma yake, ilikuwepo ngoma fulani hivi. Nikaingiza verse pale, baada ya kuingiza verse akaniambia hapa anayetakiwa kuja kuingiza mwingine alikuwa ni Bill Nass, kwa tunafanya mimi yeye na Bill Nass. Unaona eh? Kwa hiyo baadaye tena akapata mawazo kwamba tutafanya na wewe kwa sababu Bill Nass nimeshamwambia ni muda mrefu ila tulikuwa tunachangana ratiba. Nikamwambia poa poa, haina noma bro. Nimeondoka nimekaa kama wiki. Nakuja kupigiwa simu na Big German. Ananiambia ni aje COYO? Shwari shwari. Mwanangu we, unajua ngoma yako nilikuwa sijaisikiliza vizuri nini? Nikamuuliza ngoma ipi? Akaniambia kwanza akaniambia oya ngoma yangu siku ile ulisikiliza? Nikamwambia ngoma ipi? Akaniambia, akanitajia kwamba ile yenye mstari wa mstari gani ilikuwa? Njoo baadaye, ilikuwa ni njoo baadaye, ilikuwa ni nini?
Niko na vibe kama njoo baadaye.
Yani neno, yani kuna neno limetamkwa neno moja hivi.
Ah, okay. Ambao ulipo pia kuna njoo baadaye.
Yani neno. Akasema eti umetumia neno langu. Sasa neno kweli kuna neno lako.
Ah, blaza la feli yule.
Sasa aliposema vile mimi kiufupi kwanza nilifurahi, nikamwambia sasa brother zamani. Mimi siku ile nimekuja nimesikiliza ngoma hii ambayo umenishirikisha na kunishirikisha. Alafu kitu kingine nikauliza kwamba ngoma yangu mlikuwa nayo. Umeelewa? Alafu nimeitoa wiki kabla ya kufika hapo. Inamaanisha mnayo, si ndio? Haya, siku zote hamjaniambia. Leo ndo mmeenda mmekaa pamoja mkadiscuss mkaona kwamba hili neno letu. Umeona? Unanitoa kwenye mood.
Ah, okay.
Unanitoa kwenye mood.
Bana hilo slip hata kwenye kamusi bana. Kwani la kwake lile?
Sasa nikaona kwamba sio, nikaona kwamba sasa kwa kuwa ni brother basi ngoja tu niende kistaarabu bro kama ni neno lako samahani, lakini hilo neno mimi ninavyolijua ni la Watanzania wote, kila mtu anaweza kulitamka, mtu yeyote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida pia. Alafu licha hivyo tu, hata kama ningetumia mistari yako inamaanisha nimekuheshimu pia.
Ya, kwa sababu yule legend kwenye
Yeah. Nimekuheshimu pia. Kwa hiyo si mbaya. Kwa hiyo kama umefikiria vibaya usinifikirie vibaya, lakini mimi sijachukua kwako. Na ubaya zaidi, hiyo nyimbo nimeitunga studio.
ya.
Yaani hiyo nyimbo nimeitunga, nimepewa beat na Mr. T Touch, beat ya Njoo Baadaye tengeneza Mr. T.
Ya.
Amenitengenezea beat mida ya saa 10 jioni, sawa? Nikaitunga ngoma mida ya saa 10, hiyo saa 10 jioni nikaitunga, nikaanza kutunga. Mimi natengeneza beat, mimi natunga. Mpaka kufikia mida ya saa 4, saa 5 hivi nimemaliza kutunga nini na nikaingiza na vocal. Kuingiza vocal sikuingiza kwa uhuru kwa sababu muda ule umetengeneza, afu nikawa sipo katika mood nzuri. Afu nilikuwa nasafiri kuja Mwanza. Nikamwambia bana cha kufanya hizi vocal naenda kuzirudia wapi? Mwanza. Nikaja kwa Daydream nikaingiza vocal, Daydream akaseti baadhi ya vitu, ikaenda kwa Kid Boy ikamalizika mchongo mzima kwa umefanyaje umeisha. Umeona? Kwa hiyo kosa la nikisema yani Upande wa brother, yani sikujuaga, yani mpaka leo sikujua. Ndio maana wakati mwingine tukikutana naye mwenyewe anafurahi tu kwa sababu
Ila mpo fresh, mnapiga soli nini zile.
sana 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 ni brother na namheshimu kama brother.
Hakuna noma yoyote. Eh bana, mambo yanatakiwa yaweke sawa, lakini maneno bana yapo kwenye kamusi. Alafu maneno pia lugha yetu kila mtu anaweza akatumia. Ndio maana watu wanasema sana mapenzi. Mapenzi hakuna mtu ambaye anaweza akasema neno langu nitumie kwenye nyimbo yangu, lazima utatumia. Ila mwisho wa siku ama brother tunatakiwa pia tu waheshimu. Tyter Banks sasa hivi pia umekuwemo kwenye platform na umefanya kitu kikubwa, wana pia wamevibe nacho nini. Ni msanii gani ambaye unamwona kabisa huyu bana, mimi huyu labda naingia studio session naambiwa na producer bana, leo una rekodi na mwanetu fulani, unafeel kabisa huyu anaweza kanipush mimi nikafika sehemu fulani. Ni kama msanii gani hivi?
Kwa Bongo, msanii ambaye namuona ni mpaka sasa hivi nikikaa namtamani nifanye naye kazi kwanza. Anaitwa Vanessa. Vanessa.
Huyu Vanessa Mdee, huyu wa Jux Vimani, anatoka Mdee Music.
Yeah. Na natamani sana nifanye naye kazi sababu nikimtazamia kwangu mimi hapa kwa Tanzania naona ni msanii ambao ni full package ambao naweza kufanya naye kazi na nikafika sehemu ni kubwa zaidi.
Au vipi? Ila nikimwangalia Vanessa nikakuangalia pia wewe, yani kama nawaona hivi, sababu nikifikiria Vanessa na jiwalawala hii kama kitu hivi, alafu na wewe zenye ambavyo kama ukipita mule lazima kitatoka kitu. Kama producer gani pia anaweza akasimamia, unaona kabisa huyu mimi nikiingia naye mimi Vanessa Mdee, wewe pamoja na producer gani ambaye mnaweza mkafanya naye kitu?
Producer namuona nikikaa mimi Vanessa na producer na Real tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Na lile mwanetu yule anataweza mpaka madude ya kombe ya dunia yule. Asa yule sio kitoto yule. Tudha. Kwa hiyo uliachia ile njoo baadaye ukafanya noma. Tuanze na noma. Noma ulipita kilugha mule. Kuna vibe fulani ambayo ulikuwa unapita kama kikabila hivi, Kisukuma ulipita mule. Lakini nataka nijue ni kitu gani ambacho kilisababisha ukaona bana mimi baadhi ya verse zangu nataka niiweke Kisukuma, na hujaamua kupita ile Kisukuma vibe kabisa lote, na hujaamua kufanya track yote kwa lugha moja ya Kisukuma. Like uliamua kufanya baadhi ya verse nini? Kitu gani ile mood ilikuwaje? Situation gani ambayo ilikufalikia mpaka wewe ukaamua bana ngoja nifanye kitu hiki mimi?
Yeah, kitu cha kwanza ambacho nakumbuka nimekwambia hapa kwamba nilihitaji kujitafuta mimi, yani kujitengeneza niwe mimi. Yani mimi nitofautishwe kwa vitu vingi kiasi kwamba mtu akisema kwamba hata asipokuelewa, asipojua jina, anaweza akasema ah, kuna ngoma moja ya mshikaji mmoja anaimba afu anaweka kama kikabila fulani hivi, kama sijui kama atakijua Kisukuma atakwambia kama Kisukuma hivi yule jamaa. Kwa hiyo tayari umeshajitengeneza. Hiyo ni kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, nahitaji kuwa tofauti tofauti na wasanii wengine pia. Kwa sababu wengine anaimba, mtu ataweza kuimba labda Kiingereza tu, ataweka Kiswahili na Kiingereza, lakini mimi nikaona ah, bana hapa cha kufanya niweke kikwetu pia. Alafu kingine nikaweka unyumbani pia, kwa sababu nipate baraka za nyumbani pia.
Umebeba Mwanza.
Kwa hiyo ni moja pia baraka ikawepo.
Na baraka ikawepo pia. Like kuna sehemu ulikuwa unasema nkome nkome pesa yanyu si shono. Like ulikuwa unasema?
Nisema kwamba pesa shane shone na kwine unine nami npone nyonga mpaka nkome na kutole na kutwale kokaya kome. Yani kome pale ni maanisha meko, kome
Ile uligeuza ile kimtaa mtaa ile.
nyumbani meko, yani kokaya kome, pesa shane shone, pesa zangu zote, na kwine unine nami npone, nikupe unipe nami nipone, nyonga mpaka nkome na kutole na kutwale kokaya kome, kuoe nikupeleke nyumbani meko.
Da, ilikuwa kizazi sana mwanangu. Sasa ukuona kwamba hivi kipindi kile alikuwa nani kashafanikiwa yule. Mwenetu alikuwa ashatusua pia. Huyu jamaa huyu ambaye anaimba imba sana na yeye lugha anatumia sana Kisukuma huyu. Nani huyu wa Shinyanga huyu mshikaji wetu?
Alikuwa
Anaitwa nani yule mwenetu yule? Mkunda Star. Alikuwa bado hajafanya yeye.
hajatoa ngoma.
Okay.
Yeah.
Tutategemea pia kupata madude mengine ambayo yatakuja full package ya Kisukuma, yani ile.
Hapana, sijataka kufanya hivyo. Sijataka kufanya ngoma moja kwa moja yote ya Kisukuma, kwa sababu pia mimi nahitaji Watanzania wenzangu pia waelewe. Ndio maana katika hata utungaji wenyewe wa Kisukuma unaona ni kinakuwa tunasema kisukswa, kisukswa. Yaani Kisukuma kilicho na Kiswahili kiasi kwamba inakuwa ni rahisi mtu kunielewa, hata kama mtu, kwa sababu Kisukuma ni Kibantu pia. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni Mbantu atajua kabisa nakutogilwe kinoma, na kutogilwa afu nikiweka kinoma. Yaani mtu atajua hii ninakupenda kinoma.
Penda sana hii kinoma.
Tayari. Kwa hiyo namtengenezea mtu mazingira ya kujua. Kwa hiyo sihitaji kufanya ile niaje sana kwamba Kisukuma kabisa. Wapo pia wanaofanya vile, wapo kina Budagala, wapo wanaimba Kisukuma kabisa.
Sema wale wapigi lapo bana wale. Sisi tunategemea tupate lapo.
Kuimba, tatizo ni kuimba, yaani muziki tu tayari.
Aya, unajua kama mfano Sarkodie anapiga Kigana tu, yani ana vibe ile ile lugha yao.
Haya Kama Sarkodie ushamfuatilia vizuri, anapiga Kigana pia, lakini kina amechanganya. Haimbi moja kwa moja vile. Kama ukifuatilia maneno yake, ingawa sema ile lafudhi yani ule utamshi wake tu, hata neno la Kiingereza akilitamka utaliona kama Kigana vile.
Yeah. Unaona kama Kigana.
Ni sawa na wa Nigeria. Yani vile vile. Kwa hiyo si kwamba eti labda anapiga Kigana full, hapana.
Na wewe utegemee nini mzee? Na wewe utapiga kikabila au?
Haiwezi kuwa, haiwezi kuwa.
Hawezi kuwa. Kwa nini huwezi vibe na madude?
Haiwezi. Ah, siwezi, siwezi, siwezi.
Kwa nini sasa?
Ah, labda nikifanya nitafanya kitu kingine tofauti, lakini siwezi kufanya kilugha.
Si uzalendo bana, uzalendo.
Siwezi, yani uzalendo ni Kiswahili.
Huwezi weka uzalendo nini?
Nitafanya Kiswahili kwa sababu Kiswahili inatukutanisha watu wote, yani kuanzia juu mpaka chini. Kuanzia Kagera mpaka Ruvuma. Yeah. Kwa hiyo nitafanya Kiswahili, nikitaka ku wa connect na Wakenya nitafanya Kiswahili vile vile. Nikitaka connect na basi na South Africa ndo nitachanganya Kiingereza kidogo atanielewa.
Yeah, amini wasanii wa Mwanza wengi ambao tuseme bado kama underground nini bado wana still hustle, wanakuwa wanalalamika sana wale washikaji ambao wameshakuwepo kwenye mainstream, yani kwamba hawawasupport katika sanaa yao. Wewe una event hizo pia unakutana nazo some situation like that, unaweza kuwa unakutana nazo na vibe, unaona da, nilimpigia mwanangu COYO kupokea, nataka anisaidie hiki. Wewe unaliaje wewe?
Ah, kulia kupo, afu watu waelewe kwamba hivi unapokutana na challenge kama hizo inabidi uongeze nguvu sana, ongeze nguvu sana. Kwamba mtu hataki kukutana na yeye, basi tumia mtu kukutana na yeye. Kuna vitu vitahitajika hapa katikati, kama ni kuonana na management yake straight, kama nini, it means itabidi sasa uongeze hustle zako. Usibaki nyuma ukaanza kulia bana, oh fulani nimemtafuta, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, sio poa. Kwamba mwisho siku itakudhoofisha wewe mwenyewe kwanza. Kwa utashindwa kufanya vitu vyako vingine zaidi. Kwa hiyo mwisho siku ukipata challenges kidogo lazima zikuongezee nguvu wewe kupambana zaidi mbele.
Ya, wewe mmoja pia wasanii ambao sijakusikia unalalamika. Yaani wakati tunaita pia track pale hujalalamika. Ukiwakuta wasanii wanalalamika sana kuhusiana na management, wana vibe sana. Kuna picha ambazo zinazagaa pia zikikuonyesha wewe na MRAP. Mpo studio mna shoot, kama mpo mna shoot sehemu, kama mpo pia studio mna rekodi, kuna kitu gani wewe na MRAP pia?
MRAP ni link up naye kwa ajili ya kufanya project yangu moja kati ya project zangu, na sababu na plani ya kurelease EP extended play, yani nyimbo kama 6 kwa wakati mmoja. Yeah. By mwezi wa 6 naachia nyimbo 6 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni kati ya nyimbo zangu MRAP yupo so far, kwa sababu nina mahusiano mazuri na Be It. Yeah.
Da, wale wanao pia. Mimi nikafikiri labda kwa sababu MRAP sahihi ana mingo na Charlie, like wewe ukaona kwamba hapa hapa ndio pa kumpatia, akuwa kwenye plan. Unataka kuniambia kwamba alikuwa kwenye plan before aje ya Mwanza, au umemkutana naye Mwanza tu ukaona huyu na vibe naye huyu?
Track yangu mimi na MRAP tumemtumia project kabla hata hajafanya project yote na Charlie. Anayo project yangu Pancho, unafanya kila kitu na kwa Pancho. Kwa hiyo sijawasiliana naye baada ya kukutana na Charlie, nimewasiliana naye kabla hata.
Kwa ni mwana ambaye alikuwepo before. Unaambia kwamba unatoa track 6 kwa wakati mmoja. Auamini katika album au unaamini katika aina gani ya utoaji wa track?
Hiyo EP maana yake ni extended play, kwamba ni nyimbo kama 6, unampa mtu nafasi ya kusikiliza wewe kwa nyimbo 6 tofauti. Kwanza hiyo sio album. Mara nyingi EP inaweza unaiachia for free. Mara nyingi wasanii wengi
Wakazi pia amefanya, naamini Chinbiz ameachia free album.
ya free album of course, lakini EP mara nyingi ndio for free kabisa kuliko. EP inaweza kawa kama album, lakini mara nyingine unaweza kukuta nikachukua beat ya COYO nikafanya kitu ushansoma bila hata kumshirikisha COYO, lakini nikafanya kitu kwa beat ya COYO, lakini kumpa mtu mwingine anisikilize mimi kwenye beat ya COYO, umenisoma. Ndio maana EP inakuwa hiyo. Yeah.
Unaona kabisa hiyo ina impact katika sanaa yako.
Yeah, ina impact kubwa sana.
Tofauti na album.
Album bado sijafika, sijakuwa na mawazo ya kufanya album, lakini nimeona EP itakuwa ni nzuri zaidi kuliko album.
Mbona kina Vanessa wameua mule na kina Casper na kina Jinako, ile ngoma za Mbaraka Mwinshehe, ile beat wamechukua wakafanya. Kwa hiyo ukifanya hivyo ukatengeneza album, unaona kama kinatoka kitu au
Ya album ikifika time, kwa hiyo tuanze kwanza na EP watu wasikilize, alafu tutazidi kuwapa hits back to back, alafu mwisho wa siku itafika point tutawapa album ambayo itakuwa maybe for free, maybe itabidi iuzwe, utajua.
ita depend pia. Kwa hiyo umekuwa ni msanii ambaye najua mpaka sasa hizi kuna washikaji ambao wengi umewaongoza, wanakuamini, umewaendeleza, yani wapo washikaji ambao wana real love na wewe kinoma. Yaani wanaendelea kwamba huyu mwanetu tulimsupport na bado anaendelea kufanya makubwa pia, bado tunaendelea kumsupport. Lakini najua kuna washikaji pia wanaendelea kama kudisappoint nini kile ambacho unafanya, hawasupport, hawana real love. Unakutana na lawama gani kwa wasanii ambao ni upcoming pia wanaotoka Mwanza na labda wanatoka mikoa mingine ya kanda ya Ziwa?
Kuna lawama ambazo unakutana nazo labda bana COYO anisupport mimi alafu ni mwana ambaye mimi nilimsupport before, like nilikuwa mdogo, saa hii COYO naye ana nafasi yako, una nafasi kubwa. Lawama kama hizo pia unakutana nazo.
Mara nyingi lawama nazozipata si za kwangu, kwamba mimi ndio natumiwa na mtu au mtu ananilaumu. Sijawahi kutana na hiyo. Sijawahi kutana. Kwa sababu kiufupi, kama ni mtu ambaye anaongoza kwa kusaidia wasanii wa Mwanza, mimi naongoza. Naweza nikasema hivyo. Hata kama msaada wangu utakuwa ni mdogo, ila naongoza.
Wana wanakuja wanalala kule.
Sio wanalala tu. Sio wanalala tu. Mimi kusaidia sio kwamba labda nikuchukue nikupeleke sehemu fulani au nikupeleke studio nifanyeje, hata ushauri tu ni msaada tosha.
Yeah.
Mara nyingi watu nawafuata na washauri. Mtu anaweza kukutumia ngoma bana kwa hivi na hivi. Mwingine mpaka kuna mwana anakupigia ni underground tu anakupigia babu COYO. Anashukuru hata kwa kupokea simu yake. Anakuambia bana fulani nilimpigia mwanangu hata message tu ajibu.
Jibu.
Kwa hiyo lawama nazo kutana nazo ni za watu. Kwamba bana, babu nimemtafuta fulani mwanangu, nimempigia simu mwanangu apokee simu yangu, nikimtumia message ajibu, mwanangu mwingine amtumia WhatsApp, lakini mwisho wa siku anazifungua tu unaona kabisa kaisoma, hajajibu chochote. Hizo ndo nakutana nazo, lakini kusaidia kwa upande wangu nasema bado tu sijafikia ule uwezo mkubwa kuweza kuwasaidia sana wasanii, lakini ninatoa msaada kulingana na uwezo wangu. Uwezo wangu unapoishia nitakwambia kabisa kwamba bana, mimi nakusaidia hiki na hiki na hiki na hiki. Bana, nataka kurekodi. Unataka kurekodi kwa nani? Kwa mtu fulani, fresh. Ila nina kiwango fulani cha pesa. Niko tayari kumfuata yule mtu, mimi nikaenda kumlilia, nikamwambia bana, cha kufanya kuna mwanangu bana na kiasi kadhaa. Wangapi nimewapeleka kwa Tini? Wengi wasanii wa Mwanza nimewapeleka kwa Mr. T, nimewapeleka kwa Daydream, nimewapeleka studio mbalimbali wasanii wa Mwanza. Wengi mpaka nimefika hatua mwingine anamwambia bana, tafuta kiasi fulani, tutafute director fulani atakusaidia.
Yeah.
Unaona hapo unaenda, inamaanisha unaenda kuombea. Mwingine anakufuata bana connection hivi na hivi bana nisaidie labda ni nani na mtu fulani unakutanisha bana, nenda kuongea naye huyu hapa atakusaidia hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Huo hiyo yote ni moja misaada. Wengine mpaka inafika hatua anakuja labda da anafikia kwangu kwamba bana yeo njoo mtakaa nini fresh na kaa nao fresh tu.
Yeah.
Wapo wengi ambao nakutana.
Mwanzo unajua tupo katika historia ya muziki pia wa Bongo Flava. Ukiona kuna wana vibe like kipindi kile kina Cool James walianzishaga pia matuzo waka vibe kinoma washikaji nini, kina Faridi pia wanafanya vizuri sana saa hii, kina Kala. Yani tuna wasanii, list ya wasanii wengi sana wa Mwanza. Na kuna namna ambavyo mnaishi, yani hata wana pia wana vibe kwamba da hawa washikaji wanavyoishi hawa bana kama wajuani vile, ni watu wa kukutana kwenye matukio tu. Tena wengine mnavimbiana mkikutana kwenye matukio. Mimi nataka nijue wewe na Young Killer ikoje? Ni mwanao mnapigiana simu, mna vibe au ikoje pia?
Au unajua kuna vitu fulani naweza nikavisema. Young Killer mwanangu
Hata nikichukua simu mimi nikampigia. Kwanza una namba ya Young Killer?
nayo namba yake.
Unayo namba yake?
Namba yake.
Tuone. Nataka nijue kama namba ya Young Killer unayo, sababu unajua mimi sijui vitu hivi. Sijui kwa nini una namba ya Young Killer?
Idea yote
Bana, unajua Mwanza sisi tunaongoza kwa love, yani unajua mtaa mtaa una love, lakini the way ambavyo wanaishi watu ambao tunawajua kama kina COYO, kina nani, bana mwanangu ana namba ya Young Killer. Hii hapa namba ya Young Killer anayo kabisa, namba ya Young Killer. Mimi nataka tufanye kitu kimoja. Wanangu nataka niwaweke sawa wajue kwamba kweli hii mambo haina beef haina nini. Mpigie Young Killer nimsikie mwanangu. Kama atapokea simu yako. Mimi nataka nimsikie Young Killer kama atapokea simu yako. Nijue kabisa. Tuwatoe watu, unajua watu wanajua kwamba wewe na Young Killer hamna mawasiliano, hamna nini zile. Mpigie. Weka loudspeaker mwanangu tusikie wote.
Oya mzee baba ni aje? Oya mzee baba. Oyo. Kama kawa ni aje mzee? Wapi hiyo? Wapi hiyo? Oi. Kama kawa naambie mzee baba. Nauliza wapi hiyo?
Oya, fresh. Unaweza ukakata, unaona kama mtandao ueleweki. Bana Young Killer akapokea simu. Oya, Young Killer akapokea simu. Mimi nikajua Young Killer hawezi kupokea simu mwanangu. Young Killer akapokea simu kweli. Ashikaji kumbe mko fresh. Kwa hiyo wana tu mtaani ndo wanajiongelesha.
Unajua siku zote ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye ni mtu wa watu, sawa? Alafu kitu kingine, kuna mtu anaweza akawa anakuongelea kulingana na jinsi ambavyo mimi muda mwingi sipo na Young Killer.
Yeah.
Muda mwingi nasema ukweli sipo na Young Killer wala sipo na msanii mkubwa yoyote wa Mwanza muda mwingi. Kwa sababu muda mwingi pia na mimi nina mambo yangu mengi ya kufanya na mwingine yeye ana mambo yake mengi ya kufanya.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi mara nyingi muda wangu mwingi ninakuwa nisipokuwa studio ninakuwa nipo magetoni. Ndio muda wangu mwingi nautumia hapo ni studio, nyumbani.
Kama wana ni wanangu ambao nitakuwa nipo nao nyumbani, tupo nao muda wote. Kwa hiyo unaweza ukasema labda nahitaji labda ni mcheki Fidi. Ukimcheki Faridi atakwambia yuko sehemu fulani. Kwa hiyo unaweza kuwa siwezi kuwa mtu wa kusema kwamba bana kesho niende kwa Young Killer tuzunguke, basi watu waamini kwamba bana mimi na Young Killer hatuna tatizo. Au kesho kutwa niende kwa Fid Q tuzunguke naye watu waamini hatuna tatizo. Si kweli. Kama mtu ni wa matatizo ni wa matatizo tu. Umeona?
Itakuwa naye tu.
Utakuwa na matatizo hata kama mkiwa naye karibu tena ndio inaweza kaongezeka, bora hata uwe naye mbali. Umeona? Kwa hiyo kama ni mtu wa matatizo, matatizo tu. Alafu kuna watu wengine ambao unakuta mtu amefanyiwa labda kitu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo anaamini kwamba yule mtu ana matatizo, kwa sababu kuna wewe mwenyewe kuna watu unaweza ukashangaa tu inatokeaga hiyo. Mimi simpendi huyu, yani hata hajakufanyia kitu ila simpendi. Alafu kuna huruka tena ya mtu kuwa na urafiki na watu. Yani kuna mtu mwingine apendi urafiki tu labda na watu wa kwao, wa mtaani kwao yani. Unakuta mtu anakaa Pasiansi ila anapenda kushinda Nyakato.
Kato ile.
Anaona wana wa Pasiansi kule mawaki tu siwezi kukaa nao, siwezi, unaona inatokea hiyo. Kwa hiyo yawezekana labda yeye na huyo mtu alishakaa wakaona wamezinguana, asidhanie kwamba ni wote wanaweza wakawa vile. Hapana. Kila mtu ana mudi yake. Yaani tunasema sijui hiyo swala la upendo au kupendana, hilo ni swala ambalo huwezi kufundishwa na mtu, kuelekezwa na mtu.
Hiyo iko moyoni wewe tu yani. Sasa wewe ulitegemea kwamba Young Killer atapigiwa simu na Coyo hapa atapokea?
Siwezi kujua sana mahusiano yao, lakini
Ila amepokea. Haina noma, kausha hapo hapo. Mimi nimependa sababu kuna watu unajua wana vibe sana mtaani bana, wale wanalingaga wale nini zile. Wale washikaji hawapatani. Kwa hiyo hii picha mimi niloipata leo hapa ni kwamba Coyo ana vibe na kina Fidi, ana vibe na kina Akala, kina Baraka, kina Mo Music pia ana vibe nayo, kina Young Killer umeona hapa kila kapokea, hajamuulizia we nani? Namba ngeni. No, no, no. Kapokea kabisa, ng'ombe wao mwanangu inakuwaje Coyo? Vipi? Sema tu mtandao ndio ulikuwa hujakaa sawa. Madogo pia mtaa bado wana vibe, wanaona da bana wanabaniana, huyu jamaa wangu nikimtumia cover tu aposti aposti, bwana nikifanya kazi ya support. Hizi pia kwa nyie ambao bado mnajikwamua kwenda kwenye mainstream mnakutana nao sana.
Nakutana sana sana sana, zinakuwa nyingi sana. Kwa unaweza kumtumia mtu cover post, lakini kama alivyosema bro, yani kwamba love inakuja kitu kingine tofauti, yani upendo ni kitu kingine tofauti. Mtu unaweza uka vibe naye ukahisi ni mwana, lakini kumbe haiko tofauti, ana love na wewe kivile unavyofikiri wewe, sawa. Kwa hiyo upendo kwa mtu unauzwa tofauti kabisa, ni tofauti.
Mwanangu, like kwenye kiwashi ulikuwa unasema kwamba like shobo za Mbalulu kuigiza. Kama umemgusa Mbalulu ana fake life or what mzee?
Sijasema kwamba ana fake life, lakini
Asele kuigiza ile unajua.
is a vixen, kwa hiyo kuigiza ni lazima igize tu.
Kwa hiyo hujasimama kama kwenye kuigiza, yani kwamba kufeki ile nini life lake kama Mbalulu nini.
Hapana, ni kwenye kuigiza, I mean kwenye kuwa video vixen lazima ataigiza tu.
Lakini yule saizi si unajua alikataa akasema yeye sio video vixen tena, hafanyi hizo mambo.
Siwezi kujua upande wake, lakini mimi najua ni video vixen, nimemfahamu kama video vixen.
Kwa ile sio bango kwa Mbalulu.
Sio bango tu.
Maanake watu hawachelewi hawa mambo yao bana. Mzee Coyo mwenyewe like kama unaenda studio session Daydream kakupangia hapa nakwambia leo bana mimi nataka uchague wasanii. Mimi nataka uchague msanii mmoja. Unakutana na ile list amekupangia mwanetu Jomakin, kakupangia Faridi, kakupangia pia na Godzilla pamoja na Billnass. Anataka msanii huyu mmoja tu ambaye mtaingia naye studio session, mtashoot, mtarekodi audio itakaa konki nini zile. Mmoja tu mzee, utamchagua msanii gani?
Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujue kolabo jinsi inavyokuwa. Kolabo mara nyingi kuna kolabo sawa za mizuka kihivyo, lakini kolabo nzuri ambayo kwa upande wangu naona ni kolabo nzuri. Kolabo ni pale ambapo unapoirekodi ngoma alafu unajua nikimweka nani hapa atafiti. Haijalishi ni mkubwa, ni mdogo au ni mtu wa aina gani. Ndio huwa mara nyingi kwa upeo wangu ninaona ni kitu sahihi. Kwa hiyo watakuwepo wote wale, ila mimi nitarekodi kwanza, afu nitaona hapa nafaa Billnass, nitamweka Billnass. Hapa nafaa, wote ni wakali. Yaani pale hakuna mtu ambaye si mkali.
Ya, najua hizo movement, I mean hizo unakutana nao sana hizo mambo, lakini kuna ile unajua kabisa bana, mimi hata kama nimetengeneza kitu hiki, yaani msanii ambaye nitamfikiria wa kwanza kufanya naye kitu, lazima wewe ushamchola. Yaani lazima uko naye bana. Kwa hiyo huwezi nidanganya kwamba eti hamna bana ile.
Kwa upande wangu hakuna collab
Basi tutoe na ile issue kwamba mmeenda studio mmekutana na hiyo session.
Kwa sababu mimi mfano mtu anaweza kaulizwa hapa, babu vipi mwanangu wewe kati ya umetaja majina labda akatajwa na Coyo.
Like
Twende tumefika fresh, tumefika amegongewa biti. Amegongewa biti imekuja kabisa naona hii biti kwa upande wangu tuseme au mfano Nimechagua labda ma MC wamewekwa kibao pale, sawa?
Na
Umeona? Wapo kibao, alafu umekuja kugundua na muonapo JCB, alafu unakutana na ngoma ukisikia hivi sasa ngoma kai JCB na ushamchagua JCB, utamweka JCB?
Huwezi. Basi fanya kitu kimoja. Yaani wewe unajua una mind yako ambayo waga unafikiria bana, mimi nikimtafuta mshikaji fulani nikafanya naye kitu kinatoka kitu hapa. Wewe umekaa umemchora kabisa, unajua huyu nikimcholea nikataka biti hii, nikataka kupita kistaili hii, hapo utampata sasa kwamba bana huyu atafaa, nitataka kufanya na huyu. Hiyo inawezekana.
Ikiwa ni ngoma ambayo nahisi kwamba yani kasema kwamba nimeicho yani sawa, hapo hapo ni sawa.
Umeichora wewe before, yani unaenda direct kwamba fulani nitamtaka.
Kwa hiyo nimeshaiandika, najua kabisa hapa bana, yeye hapa anafiti Maua, nitamweka Maua. Hapa anakaa Billnass, nitamweka Billnass. Hapa anakaa nani, nitamweka nani. Mfano mzuri naweza nikasema labda nimechukua labda tuseme sasa leo hii nataka nifanye labda remix ya ngoma gani, labda ngoma yangu.
Tuwafikie ile.
Labda ziwafikie. Ziwafikie kwa haraka haraka, ukifikiria pale unaweza ukamweka nani, kwa sababu ukisema nimweke Jinako.
G anakaa pale.
Unaona, kwa hiyo wewe mwenyewe umeshajua kama ni Jinako. Sasa umewekea wasanii watatu pale, kuna PDQ, Jinako na Joh Makini. Utamweka nani? Umeshaona Jinako, si ndio?
Itakuwa shughuli.
Kwa hiyo tayari ni ngoma ambayo umeona kabisa kwamba hapa ana fit nani? G. Lakini unaweza ukasema tu kwamba twenzetu studio mwanangu, alafu tukishafika studio kwamba kati ya hawa chaguo ufanye naye kazi hiyo.
Yeah.
Alafu unafika studio na rekodi ngoma, unaona kabisa hii ngoma hakai Faridi huyu.
Kuna watu wana mapenzi, yani angalii kwamba hiki hiki, anasema bana mimi huyu namtaka huyu, tumfanye naye huyu.
Hapana.
Hiyo inakuwa
Sawa. Inaharibu kwa sababu ndio mwisho wa siku mnatengeneza ngoma, alafu unaanza wewe mwenyewe tena baadaye unaanza watu wanaanza kwa wanaanza jamaa mule amepelea tu, kumbe wewe ndio umeenda kumkomalia bana, ingiza tu sauti.
pasipo kujua kwamba anaweza akapiti pale.
Yeye akafiti kitu, atatengeneza sawa kitu kizuri, lakini hakitakuwa katika uzuri wake ambao yeye kama yeye yani anahitaji apite katika nani hivi.
Bana haya mambo wanayajua kina Daydream pia kwamba hii inakaaga hivi na hii itakaa hivi itakuwa konki. Wanajua hivyo. Unafanya sana kazi na Daydream na umekuwa ni mshikaji ambaye una fadhila. Napenda sana kile unakifanya kwa sababu kuna washikaji ambao uliwahi fanya nao kama kina Priscilla, uliwahi kuvibe na Priscilla before. Najua bado ni washikaji, lakini sasa hivi unafanya na Daydream. Na vibe ambayo unafanya na Daydream ni kubwa mpaka umemtangaza nje nini zile. Ni kwamba ile imekuwa kwa sababu ya ubora wa Daydream au kuna maneno ambayo Daydream anasema bana wewe mwanangu ukijaniacha mimi wewe.
Ilikuwa hivi, kwanza ukianza kufikiria ingekuwa ni mtu wa kumwacha ningemwacha tu. Mfano nimefanya ngoma na ngoma yangu ya kwanza kwa kwenye management nimefanya na Mr.
Yeah.
T. Lakini mimi mwenyewe nikaona kwamba Day anatakiwa ahusike. Yaani mimi nikahisi kwamba inahitaji Day ahusike kwa sababu Day ndio kanifanya mimi nipate uongozi na huo uongozi umenipeleka kwa Mr. T. Sasa je, Day yani tunabebana vipi? Kwa sababu Day alianza na mimi nilikuwa naanza. Kwa hiyo wote tulikuwa tunaanza. Tunabebana vipi? Sawa, tunabebana kwa staili hii. Kwamba kuna vitu vingine unaweza kuvifanya hata kama mtu humpi hela au yani unaweza yani zaidi ya hela. Umeona? Mfano kama hivyo nimeona hii anatakiwa ahusike Day, amehusika Day. Nimefanya ngoma na Day. Leo hii Day anatafutwa na wasanii wakubwa wengi tu.
Yeah.
Mtu mwingine anauliza mwanangu huyu jamaa vipi kwani asije town? Watu wa dawa wanajua, wanatamani Day aende kule. Kwa sababu mtu akianza kufikiria tayari process za kuja mpaka huku anaona ni mikakati mingi.
Naenda fanya.
Umeona? Kwa hiyo anatamani wafanye naye kazi. Wengi wengi na wengi wameshamtafuta Day, wakija mpaka huku wameshamfuata.
Na wote kwa sababu ya wewe yani.
Hiyo ni kwa sababu tu mtu mwingine anaweza kupigia simu bana kwa au unapost kwenye group la wasanii, mtu anakucheka anakuambia bana babu ngoma kali sana. Huyu jamaa wako unampata vipi? Mwisho wa siku unampa namba, ndio hivyo. Kwa hiyo connection zinaanzia pale. Day pia anapata riziki pia kuanzia pale.
Mimi nategemea pia kuona kitu cha Daydream pamoja na Lulu Diva. Mwanangu huyu alivibe sana wakati una perform siku moja ile, nilikuwa na Lulu Diva backstage, naona ana vibe ile, anasema huyu jamaa anajua, afu huyu producer pia anajua huyu. Sema tatizo hayupo mjini. Afu sema Daydream pia hataki interview yule mwanangu, nitamtafuta.
Sio interview tu, hata mtandaoni hataki ukae.
Hata mtandaoni bana vibe kule. Lakini mshikaji ambaye mimi nitamtafuta, sio kwa kutufanyia roho mbaya ile mzee. Hebu bless pia track yako mwanangu, wanangu pia kaone vibe nayo nini ile, imekuwa kibabe sana.
Ipo tayari, ipo YouTube, Iwashe, Tyter Banks, director amefanya Viper kama kawaida, audio kufanya Chawi Nexus, Sedica Sounds.
Alivyo sex na kanona, kashazungusha kila kona, na vile shape kashona, kashani driboni Madonna.
Muhimu ni kurequest kwa TV yako, radio yako of course. Popote itakapokuwa kuna umuhimu wa kurequest ngoma, request ngoma tufike sehemu of course.
Napenda nguwane ni mama nongeze, watoto wa mjini vibaka nipoteze, naitafuta pesa mama ili nkulete, vaa upendeze mwenyewe nkushobokewe, shamtafuta jampata, toto Saida Flavi ni matata, siku hizi kambadili jina so taita, anavocheka na nyavu kitandani ana.
Watu wamemiss. Nataka nionyeshe hapa hapa.
Kiroho safi. Yale mavibe ya freestyle kipindi kile mavilinge nini wala zile wana vibe. Nataka leo turudi kule. Sitaki ziwafikie ulivyoimba ulivyo nini zile. Mimi nataka yale madudu.
Yeah. Mwanzo walibip tukapiga maniga, sie tu na buni wanaiga mambwiga, video wanashuti kwa madiba, ngoma moja tu kuhit hapa Bongo, wakuja kawa Justin Bieber, wanasema wana run DSM, wanajiita viboko ya madem, like za kutosha Instagram, ukipiga I'm drive to my text BBM inatosha.
Oya, kama naona zaidi hivi zaidi mwanangu mwenyewe yule ana run DSA. Hilo dongo wanalo hilo. Wamelipata. Bana, nilikuwa na wanangu wenyewe COYO pamoja na Tyter Banks. Nimetisha nao leo kupitia kiduka cha Chief Empire Classic. Na imekuwa mzuka sana kwa sababu tumeatisha afu imekuwa mzuka kinoma noma. Dondoka hapa sasa hivi Chief Empire Classic uweze kujipatia zile nguo zako classic zikiwa za kike, za watoto wadogo pia wa kiume na wa kike, bila kusahau lika lolote nguo zote zinapatikana hapa. Dondoka kiroho safi Rock City Mall, floor ya kwanza inakuwa mzuka. Bila kusahau pia wanangu kutoka Samsung Customer Service ambao wanapatikana pale maeneo ya town. Kutana na zile simu janja zote. Yaani unajua ulimwengu huu wa simu janja, kama una smartphone pia zile mapicha minato nini zile huwezi pata. Kwa hiyo dondoka pale Samsung Customer Service uweze kujipatia smartphone yako janja, itakuwa mzuka. Kuna flat screen pia zinapatikana pale, bila kusahau zile washing machine zote pia zinapatikana pale. Mambo yapo kidigitali. Wewe unasubiri nini mwanangu?